Umewahi kujiuliza mtu unayemzungumza naye ni wa aina gani? Je, unaweza kugundua siri zake bila hata kuuliza maswali magumu? Ukweli ni kwamba kila mtu huacha alama ndogondogo zinazoweza kufichua utu wake, malengo yake, hata mambo anayojificha. Lakini wachache sana wanajua kuziona. Leo nitakushirikisha mbinu 7 za kisayansi za kumfahamu vizuri mtu yoyote, iwe ni rafiki mpya, mfanyakazi mwenzako, mpenzi au hata kiongozi wako. Na ninakuahidi, ukifika kwenye mbinu ya 5, utashangaa ni kwa namna gani akili ya binadamu hujifichua bila yeye kutambua. Kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, bonyeza kengele na like video hii kwa sababu kila wiki tunakuletea mbinu bora za saikolojia, mindset na self-improvement. Mbinu ya kwanza, lugha ya mwili, body language. Zaidi ya 70% ya mawasiliano hutokea bila maneno. Angalia namna mtu anavyokaa, kutabasamu, kupepesa macho au kushika mikono yake. Mfano, mtu anayekaa na mikono imekunjwa mara nyingi anaonyesha kujilinda au hofu. Mtu anayekutazama moja kwa moja usoni mara nyingi anaonyesha kujiamini au nia ya uaminifu. Watafiti wanasema ukifuatilia body language kwa makini, unaweza kugundua hisia za mtu hata kabla hajazungumza neno moja. Mbinu ya pili, macho hufichua. Eye contact. Macho ni dirisha la nafsi. Wale wanaokuepuka macho mara nyingi wanaweza kuficha kitu, kuwa na wasiwasi au hawana uhakika. Lakini wale wanaodumu na eye contact kwa uwiano mzuri, mara nyingi wanaonyesha uaminifu na uthubutu. Siri, usitazame tu mtu anapozungumza na wewe. Angalia macho yake yanavyobadilika pale anapotajwa jambo linalomhusu moja kwa moja. Hapo ndipo ukweli hujitokeza. Mbinu ya tatu, kusikiliza zaidi kuliko kuuliza. Watu wengi hudhani siri za mtu hupatikana kwa kuuliza maswali mengi, lakini ukweli ni kinyume chake. Wape nafasi wazungumze. Kila mtu anapenda kusikilizwa. Kadri unavyowapa nafasi, ndivyo wanavyofunua maisha yao bila kulazimishwa. Mfano, ukisikiliza namna mtu anavyoeleza changamoto zake, unaweza kugundua vipaumbele vyake, hofu zake na hata ndoto zake. Mbinu ya nne, kuchunguza midomo na sauti. Toni la sauti na mionekano ya midomo vinafunua mengi. Mtu akiongea kwa sauti ya juu na ya haraka, mara nyingi ana msisimko au wasiwasi. Mtu akiongea taratibu na kwa sauti ya chini, mara nyingi ana uhakika au anajaribu kuficha kitu. Kwa hiyo, sikiliza si maneno tu, bali pia namna yanavyosemwa. Mbinu ya tano, micro expressions. Hii ni moja ya mbinu za nguvu zaidi. Micro expressions ni mionekano midogo ya uso inayotokea kwa sekunde mara chache sana, mara nyingi bila kudhibitiwa. Mfano, mtu akikasirika kidogo, hasira hiyo inaweza kujitokeza kwa sekunde 0.2 tu usoni mwake, kisha akajificha kwa tabasamu. Wanasayansi kama Paul Ekman wameonyesha micro expressions huweza kufichua hisia za kweli bila kujali mtu anajaribu kujificha vipi. Mbinu ya sita, kuangalia marafiki na mazingira yao. Unataka kumfahamu mtu? Tazama marafiki zake. Watafiti wa Harvard wanasema utu wa mtu mara nyingi huakisiwa na watu watano wa karibu zaidi walioko kwenye maisha yake. Mazingira yake pia husema mengi: nyumba, dawati, gari, hata simu yake. Kila kitu kinaacha clues za utu wake. Mbinu ya saba, kuangalia mambo yanayodharau au kupuuza. Mara nyingi mtu hujifichua sio kwa kile anachokisema, bali kwa kile anachokataa kusikia. Mfano, mtu akikataa mara kwa mara kujadili pesa, huenda pesa ni tatizo kwake au sehemu ya hofu yake ya ndani. Mtu akikwepa mazungumzo ya familia, mara nyingi hapo ndipo siri zilipo. Angalia mambo yanayoyapuuza, hapo unamfahamu zaidi. Hizo ndizo mbinu 7 za kumfahamu mtu yoyote. 1. Soma lugha ya mwili. 2. Macho hufichua. 3. Sikiliza zaidi kuliko kuuliza. 4.
Chunguza midomo na sauti. Tano, angalia micro expressions. Sita, marafiki na mazingira yao. Saba, angalia wanayoyapuuza. Sasa nataka kukuuliza, kati ya hizi mbinu saba, ipi unaona itakusaidia zaidi kuanzia leo? Andika kwenye comment hapa chini. Kumbuka, watu wanapokuzunguka kila siku wanaacha alama nyingi, na ukijua kuzisoma, unapata nguvu kubwa ya kuelewa na kushirikiana nao. Usisahau kusubscribe, kushare video hii na kuipenda, kwa sababu kila mtu anahitaji kujua namna ya kumfahamu mtu kwa undani. Asante kwa kutazama na kumbuka, maarifa ni nguvu, na ukiyaweka kwenye vitendo, unapata udhibiti wa maisha yako.